Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha mapishi cha AfriChef kutokea hapa Africa TV2. Muda na wakati kama huu tunakutana pamoja kwa ajili ya kipindi hiki bora kabisa cha mapishi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Langu jina ni Ibrahim Musa, yule tukipenda niite mzee wa utumishi. Twende sote kwa pamoja mpaka pale ambapo tutafikia hatua la pishi letu kuwa tayari. Niko na Chief Siraj Saidi. Chief, kwema?
Kwema kabisa, naam.
Habari bwana?
Namshukuru Allah.
Salama kabisa.
Naam, usalama upo.
Naona mwezi ndo unataradadi huo, unajongea jongea kama kawaida yetu.
Naam, naam, naam. Naam, kabisa kabisa.
Naona hapa kuna kikombe, bakuli, mbakuli, kuna bakuli, kuna nini, kuna mti ule au ndo kisukumio.
Naam.
Sielewi ni nini kitajiri hapa leo. Nikupe wasa wa kuweza kuwasalimia watazamaji, lakini pia kuwajuza leo hii kuna pishi gani. Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Karibuni sana wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu cha AfriChef. Leo nimeandalia pishi la maandazi. Naam, maandazi ya nazi.
Maandazi. Maandazi ya nazi.
Naam, leo nimeandalia maandazi. Naam.
Maandazi bwana ni moja katika vitu ambavyo vinapendwa pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya watu nadhani kwenye iftari wanatumia sana maandazi pia.
Naam. Kabisa sadakta.
Kwa hiyo maandazi ya nazi.
Ya nazi. Naam.
Mambo ya nazi afu tena aje kwenye maandazi. Basi bila shaka leo tutapata chakula kimoja kizuri sana kama vyakula vingine vilivyopita pia.
Kabisa.
Chifu, uwanja ni wa kwako, uweze kutujuza nini na nini kipo hapo ambacho kitahakikisha kwamba safari ya maandazi ya nazi inakuwa ni nzuri kabisa na mwisho wa siku tuje kuliona andazi likiwa tayari. Kuna nini na nini?
Naam, asante, karibuni sana. Maandazi ya nazi yanahitaji kwanza kabisa nina unga wangu wa ngano nusu kilo.
Unga wa ngano.
Naam, na unga wa ngano, kisha nina sukari.
Sukari,
Naam, hapa kidogo nina chumvi, hapa nina hiriki.
chumvi, hiriki,
Naam, hapa nina amira.
hamira hiyo.
Amira nimeweka kijiko kimoja na robo cha chai. Naam, hapa nina nazi yenyewe, nina tui langu zito la nazi. Naam.
Sawa sawa.
Na hapa pia nina maji yangu kikombe kimoja, maji ya vuguvugu lakini.
Maji yenye vuguvugu.
Naam, maji yenye vuguvugu.
Kwa nini maji ya vuguvugu?
Tunapenda kutumia maji ya vuguvugu sababu inasaidia kuumuka haraka. Sana sana ukanda wa baridi, basi ukitumia maji ya vuguvugu hautosubiri muda mrefu sana andazi lako lipate kuumuka. Kwa hiyo yanasaidia, yanarahisisha maandazi kuumuka na yanakuwa soft, laini vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Basi sawa chifu, uwanja ni wa kwako. Tuanze hatua moja mpaka pale ambapo tutahakikisha kwamba andazi linakuwa tayari.
Naam. Asante sana, karibuni.
Asante.
Nitaweka unga wangu kwenye dishi hapa nitakalochanganyia. Baada hapo nitachukua sukari yangu kidogo. Sukari unakadiria tu mwenyewe upendavyo, ukitaka liwe tamu zaidi au ukitaka upende sukari nyingi. Pili nitaweka chumvi kiasi sana, ni kidogo tu ili isiingie nyingi sana. Nitaweka na hiriki zangu. Baada ya kuweka hiriki, sasa nitakuja nitaweka hamira yangu,
Mila.
kisha nitaweka tui langu. Wengine wanapenda nalo tui, unaweza ukalipasha moto kidogo, na yote ninakwenda sawa. Kwa nitaweka tui langu.
Mambo ya andazi la nazi hatari sana.
Naam, andazi la nazi. Sasa hapa kisha nitaanza kumimina maji yangu taratibu kabisa, huku nikikoroga mchanganyiko wangu. Kwa hiyo nitahakikisha nakoroga mpaka unga wangu usiwe mgumu sana na usiwe laini sana.
Sawa sawa.
Naam, sasa hapa naanza kukoroga vizuri sasa.
Tukumbuke humo ndani kuna nini na nini humo?
Humu ndani kuna hiriki, kuna nazi, kuna sukari na kuna chumvi kidogo na kuna hamira.
Asante sana. Na Na hamira.
Nitahakikisha na uchanganya vizuri mpaka uje kukaa kwenye hali ya usawa. Sasa hapa naona kidogo unga wangu uko vizuri. Kwa hiyo naweza nikauacha ndani ya nusu saa ili unga wetu upate kuumuka ili tuende hatua inayofuata ya kuchoma maandazi yetu.
Sawa sawa. Nusu saa. Sasa mtazamaji, sote tusubirie nusu saa hapo, alafu baadaye tufuate hatua inayofuata.
Naam. Naam, baada ya kusubiri ndani ya nusu saa naona unga wangu umeumuka vizuri zaidi.
Naam.
Yaani umekuja vile ninavyotakiwa.
Sawa sawa.
Sasa hatua inayofuata nitaenda kusukuma kwa kutafuta shepu ya maandazi.
Kusukuma.
Naam.
Oh, sawa sawa.
Kila mtu kuna shepu tofauti tofauti, ila kila mtu anapendelea mwenyewe aweke andazi la staili gani.
Mm. Mm.
Naam, kwa wale wasiokuwa na sehemu kama hii, wao wanaweza wakatumia tu kibao kile, nayo inafaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa nitaweka unga kidogo hapa,
Mm. Kuweka unga hivyo husaidia nini chef?
unasaidia ili usigande unga wangu na wakati wa kusukuma.
Ndio wakati wa kusukuma.
Kwa hiyo nitatoa unga wangu hapa.
Mm.
Naam. Unga umeumuka vizuri kabisa.
Mm.
Sasa hapa tayari.
Mm.
Kwa hatua inayofuata nachukua kisu
Mhm.
na sahani kwa ajili ya kupata maandazi yangu.
Sawa sawa.
Nitaweka tena hapa unga kidogo ili asiweze kuganda.
Mhm. Mm.
Kisha sasa ndo naanza kukata maandazi.
Sawa sawa.
Kila mtu na shape yake niliyosema, ndo nilikusudia hapa kwenye ukataji.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanakata mviringo, wengine wanakata madogo madogo, lakini sasa mimi nakata kwenye square.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitakuwa nakata andazi langu saizi kama hii hapa, nitaweka hapa kwa ajili ya kwenda kuchoma.
Mm.
Maandazi ya nazi ni mazuri bwana. Haya mazuri ukipata na chapati.
Chapati,
Ukipata na nini ile maharage.
maharage.
Naam, maharage yako ukiwa na maharage ama ukiwa na roast letu lile.
Mm. Mm. Mm.
Naam, ukiwa na roast au ukiwa na supu kidogo, basi yanaenda vizuri kabisa.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi.
Mwezi mtukufu kama huu ukipata andazi ama ukiwa na juisi nzito ile, basi ni barabara.
Mm. Barabara kabisa.
Sasa hapa tayari tuelekee kwenye jiko ili tukachome maandazi yetu.
Mm. Sawa, mtazamaji, mimi na wewe twende sote jikoni ili tuone namna gani maandazi ya nazi haya yanavyochomwa na kuiva kabisa.
Naam. Tayari? Naam, sasa baada kufika jikoni kwetu hapa, kama kawaida na kikaango changu hapa, ndani yake kuna mafuta, nitawasha moto. Baada ya kuwasha moto, nitasubiri kwa dakika mafuta yangu yapate moto. Naam, baada ya mafuta kupata moto, sasa nitaanza kuchoma maandazi. Nitageuza kidogo ili yasipate rangi upande mmoja. Maana hivi unasababisha pande mbili zote zipate rangi, ndio maana nakoroga koroga yasipate rangi upande mmoja. Yenyewe hayataki mafuta makali sana na moto sio mkali ili yasije kubabuka. Itakiwa moto uwe wa wastani, ili yaweze kuiva vizuri kabisa. Naam, sasa hapa kala maandazi yangu iko nzuri, inavutia na yameshaiva. Sasa naweza kutoa. Nitatoa, nitaweka kwenye kichujo ili yaweze kuchuja mafuta. Nitasubiri baada ya muda kidogo ili yaweze kuchuja mafuta, niweke kwenye sahani ili yawe tayari kwa kuliwa. Naam, sasa hapa maandazi yangu yapo tayari, yamekwiva vizuri kabisa kama mnavyoyaona na ina rangi nzuri kabisa. Hapa futari yangu ya leo itakuwa ishakamilika.
Mtazamaji wa Africa TV2, katika AfriChef kwa siku ya leo, Chief alituahidi ya kwamba pishi litakuwa ni mandazi ya nazi.
Naam, maandazi ya nazi.
Hapa nasikia harufu ya nazi, iliki naisikia kwa mbali na muonekano unavutia kwa hakika. Chief, kwema lakini salama?
Kwema kabisa.
Sisi tuko ndani ya mwezi wa mfungo wa Ramadhani, kwa hiyo haturuhusiwi kuonja, lakini muda utafika nitafanya tu yangu.
Namshukuru Allah. Naam. Naam, naam, naam.
Hebu tumkumbushe mtazamaji nini na nini ambacho kimehusika mpaka kufikia hatua ya andazi letu kuwa katika muonekano huu.
Naam, hatua ni zile zile za awali. Inahitajika uwe na unga wa ngano, pili uwe na nazi ama tui zito la nazi. Naam, uwe na sukari, mimi nilipendelea na chumvi kidogo. Naam, baada ya hapo kuna hamira, naam, hiriki bila kusahau, naam, na mafuta ya kukaangia.
Sawa sawa.
Naam, ndo tunapata andazi letu.
Andazi letu.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV2, pishi la andazi liko tayari kabisa. Hebu tazama andazi hili. Kutoka katika kipindi cha wao waone
Labda uwakatie kidogo katikati, waone kati jinsi lilivyokuwa.
bwana. Ya salamu, ya salamu.
Naam.
Hili ndiyo andazi kutoka katika kipindi cha AfriChef hapa Africa TV2, kipindi bora kabisa cha mapishi. Hili ndio andazi kutoka katika kipindi cha AfriChef kutokea hapa Africa TV2, liko tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa na mengineyo ambayo yanaonekana hapa. Chifu alituambia pishi la leo litakuwa ni ile andazi ya la nazi.
Andazi, naam, andazi la nazi. Naam.
Hadi kufikia hapo tutakuwa hatuna la ziada. Ni kuombe mtazamaji usikose kipindi kijacho, lakini ukifika muda wa iftar tutafutane, maana maandazi haya yanafaa kwa iftari ya leo. Tukipata nini, kinywaji gani hapo kitaa?
Hapa tupate juisi ya matunda ama upate chai ya maziwa ama chai yenye viungo karafuu, hiriki kidogo, inakuwa vizuri zaidi.
Chai ya maziwa. Ya salamu, ya salamu, ya salamu.
Naam.
Asante sana. Tukutane katika kipindi kijacho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Ibrahim Musa yule tukipenda mzee utumishi Chief Siraj. Bye bye.